Ilikuwa ni ngumi, ilikuwa ni nzito. Sasa wakaamua kusema kwamba wanaomba muda wa dakika 50, saa 1 kwenda kujipanga na kwa sababu imevuruga kidogo utaratibu wao wa ushahidi na kuwasilisha ushahidi wao. Wakasema wanaomba wakajipange ili waweze kumwandaa shahidi wao, lakini kumbe walikuwa na lao jambo. Mahakama mwisho wa siku akasema kwamba tusibishane sana, tutoe dakika 50 turudi saa 5 asubuhi, ile asubuhi kwa eneo la kesi. Tumekaa mpaka saa 9 nadhani, sisi sasa hizi saa ngapi? Tumekaa kwa muda wa saa 8 na kitu ndio tumerudi mahakamani. Kumbe serikali kuja sasa, wamekuja na kitu kipya kabisa, wamekuja na notice of motion, maombi ya kama maombi ya pembeni kwa mahakama ya rufaa kwamba hawajaridhika na ule uamuzi au mwenendo wa jinsi ambavyo ile pingamizi imeendeshwa na mahakama kupitia ule uamuzi wa leo. Kwa hiyo wamesema kwamba wanakwenda mahakama ya rufaa wakitaka mahakama ya rufaa itumie mamlaka yake ya mapitio iweze kufanya nini kupitia ule mwenendo au ule uamuzi ambao umefanywa na mahakama hii. Hiyo inamaanisha nini? Kesi hii lazima isimame. Hapa imesimama kwa sababu wanasema shahidi wao ule wa msingi huyo bwana ACP Mahamba ndiye ambaye sasa maana yake amekumbwa vibaya sana na huo uamuzi. Kwa hiyo wanaamua kuukatia au kuiomba mahakama ya rufaa ipitie tena huo uamuzi na ule mwenendo mzima wa jinsi ambavyo kesi ilivyokwenda. Kwa kweli mwenyekiti hakufurahishwa na hilo, amependa tu kusema kwamba ni wazi kwamba kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili d cha sheria ile ya mahakama ya rufaa, Appellate Jurisdiction Act, inasema kwamba mambo ya mapitio hakuna kutoa na rufaa au mapitio, mambo ya mapitio katika maamuzi ambayo hayamalizi kesi ya msingi. Mwenyekiti amependa kuwakumbusha mawakili wa serikali hiyo kwamba wazingatie hilo. Kwa hiyo wao na akasema basi mikono ya mahakama inakuwa imefanya nini, imefungwa, basi hatuna ujanja. Lakini nafahamu kwamba kuna uamuzi mmoja wa kesi ya Peter Madeleka ambao nadhani huenda ndio serikali wanaotumia, ambao unasema kwamba mnaruhusiwa kwenda kufanya mambo ya mapitio kwa kupitia kama unapinga mwenendo. Sasa wao manake wanataka kupinga mwenendo wa kile ambacho kimefanya nini, kimeendelea, kana kwamba mambo yalikwenda shagara bagara, kwamba sivyo yanavyotakiwa kwenda. Mwisho wa siku wanataka kwenda kupinga ule mwenendo. Mwenyekiti amesema yuko tayari kabisa kuweza kukutana nao kule mahakama ya rufaa, na hii kesi mahakama imeweza kusema kwamba basi itabidi kesi hii isimame isubiri ule uamuzi wa mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ni rai yetu kwa upande kama wanasheria na kama vile maafisa wa mahakama, tukizingatia kwamba hii ni kesi kubwa kushinda kesi zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 28 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambayo inasema uhaini ni kosa kubwa dhidi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Basi mpira sasa umehamia kwa Jaji Mkuu. Jaji Mkuu George Masaju, sasa mpira umehamia kwako, ni kwamba sasa wewe ndiye ambaye unatakiwa kwa kuzingatia unyeti wa kesi hii